Kila munu avena kwa jama apanu pachilambo kwa mabaye na kwa mamaye jama wabele kwejije kila munu inanowela jama isiku ya hika kwao akabapoja baroko bake bohe musungu mwake kunowanga.
Bado niko Mtwara, Mtwara sio Mtwara. Wenyewe ukiita Mtwara macho yanawatoka. Ukifika Mtwara tu wanakuwa useme Mtwara, kuna eni mwanzo. Niko na furubaka wa mpira hapa. Furubaka mmoja ana shughuli sio ya kawaida kwenye maisha yako, wala usiniongopee, manake wewe ibada unafanya.
Ndio.
Ushawahi kukutana na nani mkasema ah, leo angeniua yule bwana? Ujinga gani ushawahi kukumbana kwenye maisha yako ukasema bwana hata mpira umeisha sasa, angeniua leo yule mtu? Nani? Yaani mtaje kwa jina.
Yule winga wa Mwadui.
Nani? Nani? Kabunda.
Kabunda.
Kabunda ataka kuniulia ndugu wangu, ndugu yako. Alikutia njaa sana.
Alinitia njaa sana. Kabisa kabisa.
Au sio ukuwa vizuri shekhe?
Hapana, nilikuwa vizuri sema na yeye alikuwa vizuri zaidi kuliko wangu mimi. Kwa hiyo yeye alikuwa alinizidi.
Kila ukimfuata kakuponyoka.
Kila ikimfuata hatari hatari. Mtu akatiririka.
Mpira umeisha ukasema alhamdulillah imeisha, nashukuru Mungu.
Mungu, asante Mungu.
Huyu bwana maka angekutia njaa, angekutia lawama.
Kabisa kabisa.
Bwana hivi virasta hivi, mimi nikionaga virasta hivi lazima atakuwa mwanandinga. Huyu bwana mchezaji mpira.
Yeye mchezaji mpira.
Bwana namba ngapi unacheza wewe bwana?
Mimi ni midfield namba 6
Midfield mchezo.
na wing.
Midfield sio mchezo. Mimi mwenyewe midfield unavyoniona.
Nakubali.
Namba ya starehe hiyo, namba ya raha hiyo. Jukwaa lazima nipige kelele.
Nakubali. Lakini mimi ni odi midfield, sio kama wewe.
Ah, we nani?
Mimi ni mkabaji.
Nani Tiba mwenyewe anasema mvunja kuni. Nyinyi ndio mapunda wanabeba mizigo.
Kabisa.
Yaani ukipotea kule wewe utafuta unaenda kumpa mwenye kazi yake.
Kabisa kabisa.
Ndio shughuli yako wewe.
Ndio shughuli yangu mimi.
Na ni kweli punda wa maana.
Punda sema si yako.
Nisije nikakufuatilia mimi nikapata hasara.
Hawezi kupata hasara.
Bana Ali kweli mtu?
Kweli mtu kabisa.
Nataka niwe meneja wake, mimi sio nikawa meneja afu baadaye tena ikawa hasara.
Utapata faida kubwa sana ukiwa meneja wake.
Bana Ali na maswali mengi sana kukuuliza.
Ndio.
Mengi sana. Kwanza kabla sijaja. Hivi Mtwara unapokula panya wapi? Ni Mtwara yote unakula panya au kuna baadhi ya sehemu?
Kuna baadhi ya sehemu na sio kwa muda huu au kwa siku hizi ni muda kidogo.
Wewe unasemaje? Kwa hiyo anakuambia sasa hivi huku mitaa huku panya wali tena.
Hawali tena pale. Ilikuwa kipindi cha njaa hicho.
Bana wewe mjasiri aache asili bwana. Kwani Mtwara mjini ndo unakuwa unakula?
Hapana, ilikuwa ni wilaya ya Masasi lakini kwa saizi hamna kabisa.
Ah, ni Masasi.
Ya mkoani Mtwara.
Na Masasi yenyewe kuna baadhi ya vijiji
Baadhi ya vijiji.
ndio wanakula panya.
Kabisa kabisa. Sio kwa saizi lakini.
Wewe kwenye maisha yako alikuwa wewe hujai kula?
Sijai kula.
Kwa nini unakuta, kwa nini eke yako korosho?
Mtwara kuna timu inaitwa timu ya Korosho United ya mkoani Mtwara, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa hiyo timu. Basi nilipotoka ile timu kuelekea sehemu nyingine, kuna sehemu ambapo nafanya mazoezi uwanja wa Ligula, shule ya msingi Ligula pale mkoani Mtwara. Nafanya mazoezi pale, kuna mtu mmoja alikuwa hanijui jina langu, kwa alikuwa anafahamu kwa timu ninayotokea ambayo ni Korosho. Ndio jina la Korosho lilipoanzia hapo. Kwa kaniita Korosho, Korosho. Nataka ananiomba pasi na nimpasie pasi, hata jina la Korosho, Korosho, Korosho. Mwisho wa siku alifahamu jina langu la kwanza ambalo ni Ali, akaunganisha akaita Ally Korosho. Ndipo ilipoanzia hapo.
Una sifa ya kufanya sana ibada.
Ndio.
Maana Waislamu sisi swala tano kutokea mechi saa 10 kamili unaswali saa ngapi?
Na swali saa 8:30 kabla kuelekea uwanjani.
Na 8:30. Kwani wewe mafuta nguruwe auaga mpaki ndanda?
Hatupaki kabisa.
Na vile vidude dude vya kwako kwenye soksi, huyu mbona anacheka sana?
Sijaona.
Huyu mbona anacheka sana?
Itakuwa labda kuna kitu anakifahamu.
Huyu ana neno, huyu ana neno, huyu kampe maiki.
Huyu ana
Huyu ana kitu huyu, mbona anacheka? Ah, shika maiki hiyo. Shika maiki nimekwambia. Ah, shika maiki, weka mdomoni.
Haya ni
Unacheka nini? Tunaomba sisi uone tucheke na sisi tucheke.
tujue.
Hoja kupaka mafuta nguruwe hiyo.
Haiwezekani kile uambie mafuta ya nguruwe anapaka saa ngapi, anaswali saa ngapi? Wewe ucheke.
Sasa mafuta nguruwe unapakaje?
Kwani Ndanda hawapaki?
Hata wapaka.
Mbona watu wanacheka sana jamani, mbona mnanitia wasiwasi? Hawapaki Ndanda?
Hata mafuta sasa unapakaje mafuta nguruwe?
Sawa. Haya. Kuna vile vidide vyao vile vya kwenye socks sijui wapi hawawekaji.
Hiyo siri yao.
Ndanda alogi.
Hiyo siri yao.
Yaani swali rahisi, Ndanda alogi. Maka huyu yule anaswali sala, Ali Korosho anaswali sala tano.
Wanaloga, hakuna waseloga. Hakuna waseloga.
Yaani hata moja impiti.
Hiyo siri ya klabu yenyewe. Kama wanaloga au hawalogi, hiyo ni siri ya klabu yenyewe, huwezi kujua.
Wewe hujui hilo eh?
Kwa sababu sijawaona, sasa nisemeje? Niseme wanaloga wakati sijawaona.
Kwenye mechi zenu zote ulizocheza hakuna mechi ambayo hamjaingia mlangoni mmeruka ukuta.
Ndio. Hatujafanya hivyo vitu. Hatujawahi kuruka ukuta mlangoni.
Zote mmeingia mlangoni. Hata hapa Nangwanda zote mmeingia pale.
Sote tunaingia mlangoni kama kawaida.
Si tuna video Ali unapata zambi za kizembe, yani zambi za kizembe.
Ni kweli.
Sisi jua tuna mipira yote inaga live.
Tunapita mlangoni kwa sababu hatuna sababu ya kupita kuruka geti na uwanja ni wa kwetu, tabu yote ya nini? Tunapita mlangoni kama kawaida.
Okay, wewe unafanya sana ibada. Ndanda mlogi. Maka ibada na mambo hayo tofauti.
Kama unaroga Ndanda basi labda viongozi, lakini kwa pale sisi wachezaji hatupewi chochote na hatujaona chochote kile.
Hujawahi kuweka ilizi kwenye socks?
Sijawahi kuweka. Kwa toka nimecheza Ndanda.
Sema wallahi sijawahi kuweka ilizi kwenye socks. Bana, usikutie mizambi bwana, usiseme wallahi bwana. Usiseme wallahi kwa kuwafaisha watu hapa waone, baadaye huko mambo yakawa mabaya. Usiseme ndugu yangu. Kuloga Ndanda amlogi na hamuwezi kuloga. Mwenendo wa Ndanda miaka yote mnateseka tu. Kwa nini Ali? Yaani kwa nini? Ukiwa kama mchezaji wewe kuna nini? Labda hawa washikaji zako hawa kuna vitu hawavijui ujue.
Ndio.
Na mimi nina hakika hawa Ndanda inawauma inawatesa.
Ni kweli kabisa.
Wewe nyinyi wachezaji mna siri kubwa.
Ni kweli.
Yaani kuna mambo kibao ya klabuni ujue uyasemi. Na hao ndo wanao.
Siwezi kuyasema.
Na wanao jua wanataka kujua timu yao miaka yote yani. Yenyewe inakuwa ya kuteseka tu. Wala usitoe yote likawa balaa. Mna matatizo gani? Kwa nini mnatutesa sisi wa Makonde? Wa Makonde tunalala timu yetu kila miaka.
Tatizo ni target ya viongozi. Target ya viongozi. Na naona haweki target nzuri kwamba sisi tunapomaliza msimu tunataka tufikie level fulani.
Sasa.
Hichi kitu ndio kinakosekana kwa viongozi. Kwa hiyo hali inaenda inaenda inaenda, mwisho wa siku mpaka tunakaribia kumaliza kitu tunashtuka. He, kumbe kuna nafasi hii. Ngoja tupambane sasa tuinusuru timu, ndio inapokuwa. Sio viongozi na sio wachezaji.
Kwa nini msimu huu Ndanda inafanya sana vizuri nje ya Nangwanda? Yaani mkiingia Nangwanda mule ndani, yani nyumbani mnafanya vibaya, alafu ugenini mnafanya vizuri.
Ndio. Mimi nafikiri kwa ligi Tanzania ni timu nyingi ziko hivyo, hasa nyumbani. Nyumbani huwa sijajua ya kuwaje, lakini huwa hawapati matokeo timu nyingi sana Tanzania. Labda tuseme Mbao peke yake, lakini timu nyingi matokeo nyumbani hawapati vizuri.
Ali ni waziri wa afya, nini utakachokifanya Mtwara kwanza? Chana Muhimbili sijui KCMC kwa Mtwara kwanza, nini utakafanya kwenye huduma ya afya?
Huduma ya afya Mtwara hatuna hospitali ya rufaa. Kwa hiyo cha kwanza nitakachokifanya nitafungua hospitali ya rufaa.
Ndio kitu chako cha kwanza.
Cha kwanza kabisa.
Wewe bwana, wewe utafanya nini ukipewa nafasi ya kuleta huduma, yani ukipewa waziri wa afya unafanya nini Mtwara? Wewe unasema mimi.
Mimi nikipewa nafasi hiyo, cha kwanza naboresha huduma za afya, sababu ni finyo sana huduma za afya hapa kwetu Mtwara.
Kwani huduma ya afya Mtwara hamna?
Zipo lakini hafifu.
Huduma ya afya Mtwara hamna.
Kwa hiyo nitajitahidi kuboresha, kusimamia ipasavyo ili huduma za afya zitolewe kwa kila wakati.
Hii hafifu unamaanisha nini? Yaani kwamba hafifu, maana ya hafifu ni nini? Ha?
Hazitoshi, huduma hazitoshi.
Ah, maana yake hazitoshi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utakachofanya utazifanya.
Yeah, zitoshe.
Wewe ushaikula panya wewe.
Sijawahi kula panya.
Lakini unasikia watu wanakula panya.
Nasikia na namfahamu panya lakini sijawahi kula.
Eti mzee mkubwa, najua wewe wa kitambo. Ni kweli kuna watu wanakula panya? Mpe mic kwanza nijibu.
Ni kweli panya analiwa.
Unaona?
Ni kweli watu wanakula panya Mtwara?
Wanakula panya.
Sehemu gani wanakula panya
Ni kwa kifupi, ikiwa Mtwara mjini kuna baadhi ya vitongoji wanakula panya, na hii historia ipo yani mpaka dunia ipasuke, mbingu yote dunia.
mpaka leo? Kwa mpaka dunia inakwisha panya itaendelea kuliwa.
Panya analiwa, lakini panya kuna tabaka mbili tofauti.
Sawa?
Kuna panya wa ndani kwenye majumba ambao anasumbua ndani katika
Wanakula kula nguo wale waharibifu wale hawaliwi.
wale hawaliwi, lakini kuna panya ambao wa asili wa porini wanaliwa.
Ah, kumbe kuna panya wanaoliwa ni wa porini, sio hao wanaoharibu nguo, lakini wanafanana.
Hawa waliwi wanafanana, lakini maumbile tofauti.
Maumbile yao tofauti nini? Hawa ni wakubwa au hawa wadogo au vipi?
Wa porini ni wakubwa na ngozi zao ni nyeupe, sababu wale pati na kisa kisa nani ya moshi wa ndani ndani kwenye majumba. Maana majumbani wanakuwa ngozi nyeusi sababu moshi.
Wewe ushawahi kula panya?
Nishakula sana na mpaka kesho nakula.
Yaani panya wewe unakula
Nakula na kuhakikishia.
na mtamu vizuri, mtamu.
Yaani hakuna matatizo.
Yaani panya na kuku kipi kitamu zaidi?
Yaani panya ni mzuri sana kuliko kuku.
Panya na kuku, panya mzuri. Kwa hiyo yani likiwekwa rosti la kuku na rosti la panya, unakimbilia panya.
Panya.
Wewe ni mpenzi wa timu gani Tanzania?
Ni Yanga, Yanga.
Yanga Afrika. Nani akacheza Sindimba hapo? Sindimba unaweza kucheza? Hawezi kucheza Sindimba eh? Hawajui Sindimba. Imba kidogo Sindimba.
De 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 nikulele. Ah. De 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 nikulele. Ali sindimba de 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 de. Ali sindimba de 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 de. Ali sindimba de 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 de. Ali sindimba de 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 de. Ali sindimba. Aya. De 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 de. Ah. Ali sindimba. Ay. De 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 de. Ah. Ali sindimba. Ah. De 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 de. Ah. Ali sindimba.
Eh bana, hii ndio Soka Kijiweni. Soka Kijiweni ni kipindi cha masiara cha utani. Hao wote ni washikaji wake Ali. Yani Ali hao ndo wanaye na washikaji zake, kila mtu ana kipaji chake hapa. Yuko hapa mtaalamu wa kula panya na amejithisha panya anakula sana. Yaani akipita mbele yake kamkamata. Anamla, anamchoma nini fresh. Hao ndo washikaji zake Ali. Nauli zangu kwa Ali kama kawaida. Haya ni maisha ya Ali nje ya mpira. Yaani Ali nje ya mpira ndo anaishi hivi. Yaani sio kwa sababu yeye mnamwona namna gani uwanjani mkamaba mtu mmoja, yani ile sio mtu wa kujisikia, sio mtu anakaa na wanawe kama hapa kama kawaida piga na ustori. Sawa bwana. Hili eneo linaitwa Magomeni.
Linaitwa Magomeni Mnolela, mtaa Kilimanjaro.
Magomeni?
Magomeni Mnolela.
Magomeni Mnolela.
Yeah.
Kimakonde nikimwambia mtu sitaki, yani sitaki kwa Kimakonde ni nini? Nasemaje? Sitaki.
Nikatamwa.
Nini?
Nikatamwa.
Likatamwa. Likatamwa. Haya, naomba uiseme Ndanda kwa Kimakonde kwa matokeo mabaya ni wawepeni. Sentence kama tatu tu hivi kwamba bana Ndanda mnatuzingua sisi mashabiki tunaumia, tunaomba ligi inavyoanza mkazane ili sisi tuwe na furaha, tusiwe sisi kila siku tunanyolewa nywele tu na timu nyingine, ila kwa Kimakonde. Maana yuko mtu Laimchomba yuko Marekani anataka kusikia.
Ndanda tukatamwa.
Ya, asante. Mzee mimi nampenda huyu.
Ndanda tukatamwa bidi mujitahidi uye mpira
Ongea tuna.
Nipo hapa kwenye kijiwe.
ili tusonge mbele Nkeuye mpira nkuonekana tuya tena nyuma.
Nipo kwenye nini hapo kwenye kikundi.
Ila mimi nawakubali nyinyi, chinga mkilitaka, chinga mkilitaka lenu chinga. Huyu ndo chinga mwenyewe. Chinga halisi, angalia kule.
Kwa ukweli bana ndanda natuhopeja. Yaani tunaholokana kutanda himbo kunewa ne kutoka kuntoa na ilo ndanda ila ndanda tuhopeja. Masiku linjo leo hidi Simba kuntoa huko. Kwa hiyo tutoka ilo yena ndanda. Tukahepala oh ndanda nifungo uli moja. Sometime oh mpira ukano tuhena ngukaya bana. Uwe ukale kunkwaza kutukana tukanana. Kwa hiyo mambo haba kweli ndanda tuhopeja tena mpango mwenge juhudi. Alo uchida chalo.
Tulizidiwa.
Kuna maneno kwamba sijui kuna watu sijui walipitishiwa mlungula nini.
Hizi bwana, ukicheza mechi ya Simba na Yanga popote pale, maneno hao huwa hayapokei. Kwa mimi siamini
Sasa ndo goli 5 goli 4. Kwa nini siwe 2-1 kama huku? Kwa nini Taifa mnapepeta sana?
na pale Taifa kama hujajipanga vizuri, timu kutoka mkoani utafungwa nyingi.
Utofauti wa Taifa na Nangwanda ni nini?
Tatizo Taifa panachezeka, mpira unachezeka na pengine nataka mazoea. Alafu Nangwanda, Yanga kisha kuja Nangwanda apata tabu kuliko sisi wenyewe tumezoea mazingira. Kwa hiyo ukishatoka hapo kuelekea Dar es Salaam, maana yake mazingira kwako yanakuwa ni mageni, hasa kule uwanja. Kwa hiyo kama hujajiandaa vizuri kisaikolojia na mwalimu akapanga mfumo mzuri, mtafungwa nyingi sana pale Taifa.
Chagua nyimbo moja ya mziki tufunge kipindi, au mnasemaje? Chagua wewe, sisi wake hata kasida tunapiga sisi, nyimbo yote ya dunia nzima.
Kuna mkono.
Nyimbo ya Diamond.
Chibu Dangote.
Yeah.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.